Zangu wana Royal Q, nina imani kwamba wote ni wazima wa afya. Leo naandaa clip fupi hii kwa ajili ya somo la namna tunavyotengeneza profit ndani ya application yetu ya Royal Q, haswa kwa wageni. Naomba mzingatie kufuatilia hapa, kuna kitu mtajifunza katika biashara hii ya Royal Q na cryptocurrency. Kitu cha kwanza kabisa, profit zetu sio mgando, bali zinaambatana na kupanda kwa soko na kushuka kwa soko, yaani kulingana na hali ya halisi ya soko ya muda huo au ya siku husika. Kuna wakati ambao unakuta soko linakuwa linachangamka sana, lakini kuna kipindi soko linapanda na kushuka kawaida tu, yani linakuwa la kawaida, lakini kuna wakati soko linakuwa linadorora, linakuwa halichangamki sana. Kwa hiyo pia profit tunapata kulingana na hivyo vipindi vitatu vya tabia za soko. Lakini kingine pia biashara yetu inafanyikia on spot, tunafanyia spot market, yani ni biashara ambayo ni halisi na inafanyika kwa uhalisi wa kipekee sana, kwa sababu biashara sisi tunayoifanya sio biashara ya kufeki, bali tunafanyia katika soko la cryptocurrency dunia nzima. Kwa kitu ambacho kinaendelea muda huu sokoni ndicho hicho ambacho sisi na sisi tunakuwa tunakipata kulingana na matokeo ya hicho kinachoendelea ndani ya soko. Kwa hiyo soko letu linapanda na kushuka kama ilivyo ada ya cryptocurrency. Ndio tabia kuu ya crypto kwamba zinapanda thamani na kushuka thamani. Sasa huko kupanda thamani na kushuka thamani ndipo kunapotupa sisi matokeo ya kila siku. Sasa kitu cha kwanza hapa nianze kuelezea namna tunavyopata profit kulingana na hizo tabia nilizoelezea, lakini na namna soko jinsi linavyotuamulia. Kwa tukiingia hapa kuna kipengele kinaitwa revenue details. Tukikigusa hichi kipengele cha revenue details, hapa ndipo tunapoona matokeo yetu ambayo tumeyapata ndani ya siku moja, ndani ya siku mbili, ndani ya tarehe husika, ndani ya mwezi, ndani ya mwaka, yani kutokana na wewe mwenyewe jinsi ulivyoanza Royal Q mpaka leo. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo tunapatia matokeo yetu ya kila siku. Kama tunavyoona hapa, tunaangalia hapa kwenye tarehe 12 mwezi wa 10 tulipata dola 14, lakini tarehe 13 mwezi wa 10 tukapata dola 71, lakini tarehe 14 mwezi wa 10 tukapata dola 2, tarehe 15 mwezi wa 10 tukapata dola 220, tarehe 16 mwezi wa 10 tukapata dola 221 na pointi zake, tarehe 17 mwezi wa 10 tukapata dola 12, tarehe 18 mwezi wa 10 ambayo ndio leo tukapata dola 9, lakini hii bado hatujajua kwamba itaishia hapo kwenye 9 au itaongezeka, kwa sababu bado robot yuko sokoni na anaendelea kucheza na mawimbi ya soko. Kwa hiyo atatupatia matokeo kulingana na soko jinsi litakavyoamua. Kwa hiyo haya ndio matokeo ambayo tunayapata kulingana na biashara hii ya cryptocurrency na soko jinsi linavyoamua. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza hapa, kuna kitu cha kujifunza. Ukiangalia hapa tarehe 14 tulipata tarehe 12 tulipata dola 14, lakini kesho yake tukapata dola 71, alafu siku iliyofuatia tukapata dola 2. Lakini hapa kwenye dola 2 siku iliyofuatia tukapata dola 220. Siku iliyofuatia tena tukapata dola 221. Siku iliyofuatia tena tukapata dola 12, tukaja tukapata dola 9 leo. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba biashara tunayoifanya ni biashara halisi ambayo sio ya kufeki. Yaani kile kinachoendelea ndani ya soko ndicho kitakachokupa matokeo ya siku hiyo. Kwa hiyo kuna siku utaamka utajikuta unapata profit mpaka utashangaa. Kwa akaunti hii unaweza shangaa unapata profit mpaka dola 500 ndani ya siku moja. Yote yanatokea. Lakini usishangae siku ukapata dola 2 ndani ya siku moja. Yote yanatokea kwa sababu ni biashara, ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo nikirudi nyuma nielezee kitu hapa. Nikirudi nyuma labda tukiangalia hii coin ya tuangalie labda au tuangalie Bitcoin. Tukiangalia Bitcoin hapa, tukigusa hii Bitcoin, tukigusa hii BTC, tukigusa tunapelekwa moja kwa moja kwenye soko lake. Soko linasema muda huu bei ya Bitcoin ni dola 28,365 na pointi zake. Hii ndio bei current price ya muda huu. Sasa hii current price ya muda huu ni soko zima, soko lote la cryptocurrency duniani katika coin hii ya Bitcoin ndiyo bei ilivyo, yani ndio bei ya sasa hiyo. Kwa hiyo ina maana hakuna Sehemu ambayo utaona bei ya Bitcoin muda huu ipo katika dola 30,000, hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Hakuna sehemu ambayo utaona muda huu bei ya Bitcoin ni dola 20,000, hakuna kitu kama hiyo. Kwa hiyo hii ndio bei halisi ya Bitcoin ambao hata sasa hivi ukiingia hapa Royal Q, ukiingia sokoni na coin hii, ukimtuma robot na coin hii, anacheza na mawimbi ya bei za sasa na bei zinazofuata kulingana na kupanda na kushuka kwa hii coin. Kwa hiyo ndio biashara halisi ndivyo inavyofanyika. Ndio maana hata kwenye matokeo tunapata matokeo kulingana na hali ya soko jinsi ilivyo. Kwa maana hiyo ni kwamba kama ulinunua Bitcoin ikiwa hapa, ina maana muda huu itakuwa imeshuka hapa. Kwa ina maana hapa itakuwa imeshuka, robot atakuwa amenunua mara nyingi. Ikafika mpaka hapa, baadaye ikapanda mpaka hapa, ina maana tayari ulipata profit, lakini baadaye ikawa inachezea bei za chini kwa chini, bado ukawa unasubiri kwa sababu robot hawezi kuuza kwa hasara, atasubiri mpaka ipande juu ndipo upate faida. Lakini huyu mtu ambaye pia aliingilia hapa, au labda ni wewe mwenyewe ndio coin yako, labda robot ilikuwa iko sokoni, akaja akanunulia hapa, afu akaja kuuzia hapa juu, ina maana ulitengeneza profit kubwa sana kulingana na hali ya soko jinsi inavyokuja. Kwa hiyo sisi biashara ambayo tunaifanya ni biashara ambayo ni ya live trade, sio fake. Kile kinachoendelea muda huu sokoni ndicho hicho hicho ambacho kinatupa sisi matokeo. Kwa hiyo ni biashara ambayo ni nzuri na ni biashara ambayo iko wazi, ambayo biashara ambayo haina mambo ya mficho mficho, hapana, ni uwazi, uwazi mtupu, ndivyo ilivyo. Sasa hizi profit ambazo zinaonekana hapa, hii dola 9 ya leo, hii dola 12, hii dola 221, dola 220, hizi pesa zote hizi zipo Binance. Huku ni namba tu. Tulisema kwamba Royal Q haikai na hela yako wala haikai na mtaji wako. Mtaji wako unakaa kule kule Binance na profit zinavyozalishwa zinazalishwa kule kule Binance, ila huku unapewa historia ya kile kilichofanyika kule Binance. Kwa hiyo unavyoona hii dola 9.8, dola 9.8 original halisi kabisa iko kule Binance Spot pale. Dola 12 original kabisa iko kule kule Spot. Dola 221 halisi kabisa iko kule kule Spot Binance. Hii dola 220 iko kule kule Spot Binance. Kwa hiyo tukipiga mahesabu hapa katika mahesabu ya haraka haraka, hizi profit ambazo zimezalishwa ndani ya hizi siku 7, maana hapa ni ndani ya siku 7. Ni ndani ya siku 7. Hata ukihesabu hapo utaona hizi ni profit za ndani ya siku 7. Sasa ukipiga mahesabu kwa haraka haraka hapa ukijumlisha dola 9, dola 12, 221, 220, 200, mia, hiyo 71 na 14 hiyo ukizijumlisha kwa pamoja zote utakuwa unapata dola 547, ambao kwa pesa za Kitanzania kwa haraka haraka sana unakuwa umetengeneza kiasi cha 1,448,000 za Kitanzania ndani ya siku 7. Sasa Mungu akupe nini? Ni biashara gani ambayo unaweza ukapata profit kama hiyo na hujapata tabu kwamba labda unahangaika labda kukesha usiku na vizia trade, ni robot anakufanyia hata ukiwa umelala. Kwa hiyo ni wakaribishe ndugu zangu wageni, karibuni sana tuzidi kujifunza kuhusu biashara hii. Ni biashara ambayo ni nzuri sana, ni biashara ambayo inakuamulia kulingana na hali ya soko, na ni biashara ambayo huwezi kupoteza pesa yako, pesa yako inakuwa iko salama, lakini biashara ambayo inaweza ikakupa faida kubwa mpaka ikakushangaza, na ndivyo ilivyo. Fikiria tupo katika kipindi cha bearish market, bado hatujaingia kwenye bullish market, lakini matokeo yanapatikana kama hivi. Je, tukiingia kwenye bullish market au kipindi kingekuwa ni kipindi cha bullish market, je, mtu aliyetengeneza leo dola 220 au dola 221 ndani ya siku moja, kipindi cha bullish market angetengeneza kiasi gani? Nafikiri jibu unalo, lakini pia tuzidi kujifunza, tuzidi kualika wenzetu wageni wazidi kujifunza, lakini pia kama tutakuwa kuna maswali tuzidi kuulizana ili kusudi utakapoelewa na kuvutiwa na biashara hii uanze mara moja iwezekanavyo, ili tuzidi kunufaika wote. Karibuni sana.